60 ya uhuru, miaka 65 toka majengo haya yajengwe. Leo tunakuja kuangalia fursa nyingine kubwa iliyotokana na utendaji kazi wa serikali wa kuanza kwa haraka uendelezaji wa miradi hii mikubwa miwili. Ni mradi wa ukarabati wa karakana ya ndege za serikali kwa maana ya kujenga jengo la ofisi, vifaa kama stoo za kuweka vipuli na zana mbalimbali zinazotumika katika ukarabati, lakini kuja kujenga na karakana yenyewe katika awamu ya pili tutakayoianza mwezi huu wa 10. Na nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake huu imara na jitihada zake anazozionyesha katika ujenzi wa taifa letu. Na tumekagua chumba kwa chumba, kama ni mlango tumekwenda mlango kwa mlango, mpaka vitasa nimevikamata kitasa kwa kitasa, ili niwe sehemu ya jambo hili lenye mambo mawili, niweke jiwe la msingi huku nikijua kabisa kazi nzuri ya serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Samia Suluhu Hassan hapa kwenye wakala wa ndege za serikali imefanyika vizuri. Ni lazima mimi ndo niwe shahidi yake, na naomba niwaambie nimeshuhudia imefanyika vizuri.
Kukamilika kwa jengo hili kutasaidia kuboresha utekelezaji wa majukumu ya wakala kwa idara zilizopo uwanja wa ndege kwa kuwa lina nafasi ya kutosha na mifumo ya kisasa kwa ajili ya marubani, wahandisi, wahudumu ndege, wahudumu wa ndani ya ndege na kadhalika na wengineo.
Na ofisi ukiangalia nyingi huku zilikuwa zinavuja, tunafanya kwa mahama, lakini baada ya kutengeneza ofisi hii nina uhakika wahandisi kidogo watakuwa comfortable kidogo wakati tukisubiri karakana iishe. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujumla serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutuwezesha kutoka katika hatua hii moja wakati tukielekea hatua nyingine.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri kwa kupata jengo jipya la ofisi ikiwa kama phase 1 ya mradi, kisha tukisubiri phase 2 ya mradi ya kujenga karakana yetu. Ofisi hii itaenda kutusaidia hasa katika kuboresha utendaji wetu. Watu wetu wote watakuwa na ofisi za kuweza kusimamia ndege kwa ukaribu zaidi na kuweza kufanya kazi yetu kwa ufanisi zaidi.
Kazi iendelee.
Tanzania.